Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika studio zetu tunaye Sheikh Wazir Suleiman Msabah. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya tiba, na kupitia kipindi cha Tiba na Siha tumekuwa tukipata mengi ambayo yanahusiana na tiba. Na mada yetu leo hapa studio, mtazamaji, tutazungumzia uchawi katika talaka. Uchawi katika talaka, kuna habari gani ndani yake? Ni kuombe tuwe pamoja. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah.
Mada nimeipenda sana, lakini unaweza ukajiuliza uchawi katika talaka kuna habari gani?
Naam, twende.
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala. Mada yetu ya leo inahakikika zaidi katika aya nambari 102 katika Suratul Baqara.
Naam.
Aya refu sana ile ambayo Allah amezungumzia namna gani inatoka talaka katika mambo mazima ya uchawi.
Naam.
Tulisema moja katika lengo la uchawi ni tafriku baina almar'i wa zawji, yani kutofautisha ama kuwafarakisha, yani mke na mume.
Aiwa. Mm.
Sasa ziko baadhi ya talaka zinakuwa ni migogoro ya kitabia na kadhalika, lakini mengine yanakuwa sio migogoro ya kitabia, bali inakuwa ni katika miongoni mwa dalili au mambo yanayotokana na uchawi.
Mm.
Katika hadithi ambayo imepokewa na Jabir ambayo amesaisha katika Sahih Muslim, anasema kwamba Ibilisi, kawaida yake Ibilisi anakuwa anaweka yadhu arshahu ala almai, anaweka arshi yake katika maji. Yani hivi sasa kwamba jua likizama tu Ibilisi lazima aite sarayahu, yani awaite wale majeshi lake, na lengo na mazumuni kubwa ni kueleza nani na nani amefanya kazi kutwa leo.
Mm.
Yani hii ndugu mtazamaji haifahamu kwamba Ibilisi ana kawaida ya kufunga mkutano kwa kutwa inapozama jua katika kule bahari, huwaita sarayahu, ya majeshi yake yote, halafu huwauliza nani amefanya kazi leo. Sasa miongoni mwa kazi ambayo itaonekana umefanya kazi kubwa sana, basi adhamuhum fitna, yule ambaye amefanya fitna zaidi.
Naam.
Wako wengine watasema bwana, mimi kule nimekwenda leo nimehakikisha fulani fulani yani kaumwa, fulani amekufa, fulani hivi. Haiwi ni fitna ambayo yeye Ibilisi anaitaka. Fitna ambayo anaitaka yeye Ibilisi zaidi ni kuhakikisha kwamba fulani na fulani wanaachana. Yani hiyo ndio lengo la Ibilisi. Na baada ya hapo sasa, faidnihi minhu wa yaqulu ni'ma anta, ndio humsogeza karibu, alafu anasema wewe ndo mbora katika watu ambao wamefanya kazi kubwa sana.
Sasa wafahamu watu wanapotaka kuachana, basi tayari wanafanya jambo kubwa ambalo Ibilisi mwenyewe analitaka. Na ukitaka kumwacha mke, hilo pia fikiria kwamba unakuwa ushampa nguvu na kichwa Ibilisi. Na yule ambaye alifanya kazi ile ndio anasema neema anta, wewe ndo mbora. Ina maana anachukuliwa anawekwa karibu, alafu anawekwa kupewa taji kwa sababu alifanya kazi.
Yaani kwa bilisi aliyekuwa mbora ni yule ambaye
Anaachisha ndoa. Yani kuchokesha watu au kuachisha ndoa, huyo ndo kwa Ibilisi ndo mtu bora au ndio kiumbe bora.
anayechunganisha watu.
Hata kama itakuwa ni sababu ya binadamu au itakuwa ni sababu ya jini, lakini wote watakuwa ni bora kwa Ibilisi kwa kufanya tendo kama hilo. Sasa hii tafriku baina almar'i wa zawji ni ile ambayo zaidi ni yaqau albughdha ba'da almar'i wa zawjihi, ni kule kutokezea, yani bughdha, yani chuki kwa watu kuhasimiana na kadhalika. Lakini yote na yote yanaanza dalili. Kuna dalili ambazo dalili hizi ukiwa nazo sasa wewe unafikiria kuambiwa kwamba una uchawi wa tafriku. Kwa mfano dalili ya kwanza ambayo anaeleza Sheikh zaidi, kathratu shukuki bainahuma, yani kukithiri ashukuki bainahuma, yani kushukiana shukiana, yani mume anamshuku zaidi yani mke, au mke anamshuku zaidi yule mume wake, yani ugomvi unakuwa ni mwingi sana. Wakati huo pengine mwanamke yule alitaka kuolewa na mtu fulani, lakini jamaa akamkataa kwa moja sababu mbili au tatu, lakini akamwambia nitakuonesha. Sasa inakuwa ile shukuk, yani kushtakiana inakuwa mingi katika ndoa. Yani hapo hilo la kwanza. Lakini la pili, adamu intibasu al-a'dhar, yani mtu kushindwa kupokea udhuru wa jambo fulani. Mfano mimi nimechelewa, nitazungumza nimechelewa, pengine nimepita sehemu fulani, lakini udhuru huo unakuwa hausikilizwi. Na hata mwanamke akisema mimi nilipita sehemu fulani, udhuru huo pia hausikilizwi, unakuwa hakuna excuse kwamba hapa wewe utakuwa ulipita kwa mwanamke au hapa wewe utakuwa ulipita kwa mwanamume, inakuwa kama hiyo. Lakini nyingine, ta'dhimu al-asbab al-khilaf wa in kanat tahkira, yani kufanywa kubwa khilaf, yani ile watu kukoseana, walau kana hakira, hata kama itakuwa ni ndogo ni ndogo.
Unakuza mambo.
Unakuza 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 mambo, unakuza kiasi ya kwamba ilikuwa
Chumvi tu leo imezidi kidogo, lakini inakuwa habari nzito mpaka
habari na hii inatokezea. Kwa mfano leo kupokea tukio moja kwamba mwanamke anapika chakula, lakini tukila sote sisi tukialikwa chakula kinakuwa kizuri, lakini akija akila mume chakula kinakuwa kibaya.
Naam. Assalam.
Huyu mwanamke aliachwa kwa sababu hiyo tu. Ina maana watu walimroga katika mapishi. Ina maana mapishi yale watu wameyafanyia mambo yao.
Hey. Naam.
Lakini inqilabu lahwali faj'atan min hubbi ila albughd, yani kubadilika hafla sana hali, kutokea katika kupendana kuelekea katika kuchukiana. Unakuta tu mimi kwamba bwa mke wangu namchukia au mume wangu mimi ananichukia, ni ghafla sana. Haya ni sababu haijulikani chochote, jambo ambalo linatokezea tu. Ukiona sababu hiyo inakuwa miongoni mwa dalili ya uchawi ambao wa sihri tafriq. Lakini qalbu as-suratu ar-rajulu fi aini zawjati, yani kubadilika ule uso wa mwanamke katika macho ya mumewe. Yani mtu akimuona hivi, kama tulivyozungumza nyuma kwamba atamuona mithlu al-kidri, mfano wa kima au al-asad au namri au chui au pengine simba, ndivyo atakavyoonekana katika hali kama hii. Lakini yote na yote hapa ina maana kunakuwa kuna jini au sheitani muwakkalu bisihr, ambaye ametumwa katika kufanya kazi hiyo ya uchawi, liyufarriqu bainahuma, ili awafarikishe baina ya wawili wale, ahakikishe hiyo kazi anaifanya.
Sasa hapo shekhe, huku kuendelea kutoa dalili.
Naam.
Sasa huyu anayesababisha haya ni mwanadamu au ni majini? Majini huko tu ametuhusudu wavunje ndoa yetu au kulikoni?
Naam, kuna mambo mawili. La kwanza kunakuwa kuna asbabul ins, ziko sababu za kibinadamu na ziko sababu za kijini.
Naam.
Kivipi?
Mara nyingi anaofanya haya anakuwa ni jini la ashiki, ikiwa hakuna uchawi. Kuna jini inaitwa jini la ashiki. Ashadu sharasa, ana shari kubwa sana. Lakini sio hivyo tu, watamasuku fil badani tamasuku ajiba, kwa sababu huyu jini moja tabia yake ni kuukamata mwili katika ukamataji wa ajabu. Ina maana mpaka unaenda kuoa pale unakuwa ushaoa mke wa mtu, mke wa jini, umeenda kumuoa mke wa jini. Ina maana hapo sasa kimbembe lazima kiruke.
Sasa jini anaoa anakula vitu au mambo yakoje? Kwa nini mimi manake anipe ile tafrani pale?
Hata fulani ya kuingia. Ndio
Kwa yule ambaye nimemuoa.
kwa sababu inna shaitana yajri ibn adam majri dami, kwa sababu shetani atapita katika mishipa ya damu.
Allah.
Sasa lakini yani tukirudi katika mazingira ya jamii, Waislamu hawaishi vile Uislamu unavyotaka.
Naam.
Moja sababu kubwa ambayo inawapelekea wapate jini huyu kwamba watu hawaishi vile wanavyotaka. Mfano, mutabarrijati bizina, watu wanajipamba alafu wanatoka, hawajistiri, hawavai ile hijabu sharia, inawapelekea huyu jini kuwakamata. Wakishakamatwa sasa, unakuwa wewe hujui kama mwanamke ni jini mpaka ukishaoa ndio jini atajitokeza.
Shekhe, hii mada pana sana. Huyu jini yupo barabarani, huyu jini yuko kwenye maholi ya harusi, huyu jini yuko kwenye chumba changu mimi na ahli wangu, yuko wapi huyu jini?
Naam.
Ili tumchukulie tahadhari.
Yupo mote yupo. Tahadhari kwamba tahadhari kubwa zaidi, mtu ajitahidi kama mwanamke kujistiri vile inavyotakikana, aache kujitia manukato, lakini pia adumu na nyiradi za asubuhi na nyiradi za jioni. Lakini pia ulizungumza nukta kwamba jini huyu yupo chumbani mwangu. Ndio, idha nasaita adwaul jima, ukilisahau tu dua ya jimai, jamaa unaye,
Mnakula wote chakula cha usiku.
mnakula pamoja ya chejio, mnakula pamoja. Sasa hii moja sababu yake, lakini sababu nyingine inakuwa ni hikdi, choyo, roho mbaya, vitu kama hivyo inasababisha hivi.
Naam.
Sasa hii atakuja jaa bisihir, atakuja jini shetani, lakini ala sabili sihiri, katika njia ya uchawi.
Atakuwa ametumwa huyu.
Ametumwa sasa ametumwa, amepewa kazi maalum, yani muwakkal, ametumwa, nenda kwa fulani, kwa Sheikh Rashid, hakikisha wanavunjika.
Ndio inavunjika.
Sasa hapo sasa atakuwa yuko ambaye anatumwa, lakini yuko ambaye yeye mwenyewe kamtafuta mwenyewe mwanamke au mwanamme, hapo nini. Lakini tunajiuliza swala hapa, nimezungumza kumtafuta mwenyewe mwanamme, yani mwanamme anatafuta jini vipi mahaba? Kwanza taakhuru ziwaji, mtu kuchelewa kuoa, yani unakaa mpaka miaka 40, 60, 50 hujao. Sasa tena hicho chejio utapata wapi? Utapata shetani. Lakini nyingine, mtu kulala nyumba peke yake akajiona yeye bouncer. Hii watu wengi wananijia pale, wako baadhi ya watu wengi wanapata mtihani kwa sababu hii tu ya kulala peke yake katika nyumba. Pengine kuna nyumba tajiri kajenga, na behemu ni nihifadhie nyumba yangu, kaa humo. Kijana anakaa na geti, anafungua, anaingia, lakini kumbe hajui kwamba iko siku atapata jini ashiki, jini ambaye atakuja kumtesa atakapokuja kuoa, ndoa itakuwa ina migogoro. Lakini karahiyatu almashhur almakan alladhi yajlisu fi tarf alakhar, mfano mtu kuchukia, yani katika hali nyingine. Kwa mfano mtu anapoingia ndani ya nyumba yake huwa ndo anaanza ile dhiki, lakini akiweko na kina Sheikh Rashid anacheka vizuri tu, lakini akiigusa tu ile mlango wa nyumba yake pana yani siko jela, yani sio hivi hivi, itakuwa vipi, itakuwa vipi, itakuwa kama vipi, kama hivyo.
Anahisi yuko jela.
Ina maana dalili kwamba mtu kama huyo atakuwa imesibiwa na jambo kama hilo. Sasa lakini katika mambo ambayo yanaelezwa zaidi katika hili, je, tunataka tufahamu hii.
No.
Sasa nataka nimpe mtazamaji njia ya kuweza mwenyewe kujihoji yeye na kuweza kumhoji mtu kama mwanawe, binti yake na kadhalika. Kuna asila, masala yafuatayo. Kwa mfano, unaweza kumuuliza mtu, yani ndo kaja Sheikh Rashid hospitali, unamuuliza hal tara zawjataka ahyanan bimandhari alkabihi, Swala la kwanza unamuuliza, je, wewe unamuona mumeo au mkeo katika sura mbaya? Yaani hii mtazamaji aifahamu vizuri, ili atamuuliza binti yake au atamuuliza mama yake, dada yake kwamba je, unaona sura ya mumeo mbaya?
Mm. Naam. Mm.
Kwa sababu wewe kama mzee unaletewa kesi, kuna ugomvi kila siku kesi. Sasa itabidi kwanza, baada ya kutatua kesi zitatuki, tukae kitako, hem tumuulize na maswala haya hapa binti yetu.
Naam.
Je, kwani wewe pale nyumbani, yani mumeo humuona na sura mbaya? Swala la kwanza.
Mm.
Lakini swala la pili, hal tuhdathu bainakum khilafatu ala umuri tafiha, kwamba hapatokezei mambo ya kutofautiana katika jambo fulani likawa kila siku hilo hilo. Sasa baada ya swala la tatu namuuliza, hal takunu murtaan kharij albayt, hivi je unakuwa uko sawa nje ya nyumba? Fa idha dakhalta albayt sha'arta bidhiki nafsiyya, na ukiingia mle ndani utakuwa unahisi dhiki. Hapo unamuuliza sasa mwanao kashakuletea kesi, kwani ukiwa kwa nyumbani unakuwaje na ukitoka unakuwaje?
Mm.
Akikwambia bwana, nikiingia ndio inaanza shida ya maana, hapa panatakiwa sasa papete matibabu ili kuweza kuinusuru ile ndoa, unless otherwise wale watu wataachana.
Mm.
Lakini swala lingine la tatu la kumuuliza, hal tutadhayaka ahadu zawjain athna amaliyatu aljimai, je, kuna dhiki yoyote inatokezea wakati nyie mkiwa mnaonana katika tendo la ndoa? Kwa mfano, mwingine anafanya vizuri mudaaba, lakini anapotaka kuingia yasbukuhu alma, anatanguliwa na maji, bi maana anamwaga, inaitwa qadhfu sari, anafika kwa haraka.
Mm. Anashusha abiria kabla ya kituo.
Ni wazi hapa pana uchawi na shetani.
Au kuna ile ambazo mara nyingi tunazisikia migogoro, unakuta mmoja ana shauku, anatamani kula chakula cha usiku, mmoja ana habari. Utaishije bila wewe kula chakula cha usiku? Anakuwa mimi sijisikii kabisa. Mimi nikishakula leo naweza kukata miezi miwili ndio nikala chakula cha usiku.
Naam, twaibu. Hapa tunaangalia katika mazingira mawili.
Naam.
Zingira la kwanza ni shetani, lakini zingira la pili aliyabis, yani ziyadatul yabisi fil badan, yani kuzidi kwa yabisi katika mwili wa binadamu. Maana hapo Sheikh Rashid pana swala la kitaalamu kidogo kwamba shetani anasababisha kweli kukosekana kwa ile desire, hamu na kadhalika, au na hiyo tutaangalia katika kipengele chake kipo cha rabtu, yani kifungo, watu wanafungwaje, au tunasema tego kwa lugha nyingine inaitwa tego wenyewe.
Naam. Mm. Mm.
Sasa tukizungumzia kwamba jambo zima la hii swala uliza, inaweza ikawa ni shetani au inaweza ikawa aziadatul yabis, yani kuzidi kwa yabis, baridi yabis imezidi kadhalika.
Mm.
Hapa kuna vyakula na utaratibu maalum, ukiupita basi utafanikisha mara moja. Sasa endapo hayo katika utaratibu wa vyakula na dawa zilizotajwa umetumia, lakini bado, basi wewe itabidi utafute rukia. Sasa kwa mfano nitatoa kidogo kwa hili swala nimelieleza.
Naam, naam.
Kwa mfano tunaweza tukatumia albasal, kitunguu maji. Kitunguu maji kinasaidia sana katika kutengeneza mfumo mzima wa kuondosha yabis na kuleta rutuba. Kwa mfano kitunguu maji kitakaangwa na mafuta, alafu mtu atakuwa anakula bure bure. Akipata na papa mkavu itakuwa ni aula zaidi. Lakini pia tunaangalia maziwa, yale maziwa tunaangalia, lakini maziwa yenyewe laisa nuksanu asamni, yani yasiwe hayana samli, yani yawe yana samli ya ng'ombe.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya maziwa yanakuwa hayana samli. Kwa mfano maziwa wa wajazi tofauti na wale maziwa koko. Ina maana maziwa yale atakuwa anakunywa mtu asubuhi na sukari anakunywa asubuhi mapema, lakini usiku atatafuta ufuta pamoja na asali, atakuwa anakula ufuta na asali. Sasa hiyo ni katika mfumo wa vyakula kwa muda mfupi sana, Allah atajalia atarekebisha. Lakini huko mfumo mwingine kuna halua fulani inapikwa hususan maeneo ya Oman, wanapika halua ya nyama ya kondoo.
Ya salam.
Nyama ya kondoo inapikwa ile, inatengenezwa halua, nayo inakuwa mujarab sana katika mambo kama haya. Namna ya utengenezaji tutakuja kueleza
Kipengele chake kilifika.
Sasa katika mfumo wa dawa tunaweza tukatafuta yale yale maji ya kitu, yani kile kile kitunguu maji tukakisaga.
Naam.
Baada ya kukisaga tutakamua maji, maji yake tutayapikia na asali, yatapikwa na asali, yatapikwa na asali mpaka yanshafu alma, maji yatakauka. Yakishaanza kukauka maji sasa tutatia tangawizi, tutatia pilipili manga, tutatia mdalasini, tutatia habasoda, halafu tutakoroga koroga, atakuwa anakunywa mgonjwa. Basi nayo pia itatoa changamoto ile kule. Lakini changamoto nyingine, dawa nyepesi. Inaweza mtu anasema hii dawa nzito.
Leta Sheikh, leta, leta.
Dawa nyepesi ni zile dawa, mfano tunaweza tukachukua alibanu dhukar, yani libani dhukar ni ubani dhukar au dhukura.
Naam.
Huu ni ubani mwekundu fulani. Tunaenda kuuchukua ubani alafu tunausaga. Tukimaliza kuusaga tutachukua asali, lakini asali yake ni lazima manzughu raghwa. Ukisema manzughu raghwa lazima tu itoe povu. Tutachemsha asali, baada ya kuchemka tutaiepua ndani ya dakika 5, 10, dakika 5 itatoka povu juu. Tutatoa lote povu lile alihusiki kwa sababu ile ni yabisi yenyewe pia. Baada ya pale tutachukua ubani, tutautenda ni asali. Kwanza kutenda ni asali, tutakuwa tahriku binaru layyin, utakuwa unaungua kwa moto mwepesi mwepesi. Ule moto mwepesi mwepesi unapoungua, baadaye tunakula kwa kijiko asubuhi, jioni, usiku, mambo yatakwenda vizuri.
Tayib.
Hayo ni katika yale ambayo umeeleza namna gani na kuweza kusuluhisha.
Naam.
Sasa baada ya yote hayo, ukishamuuliza mtu kama hivyo lakini pia unamuuliza hal yataarradhu ahadu zawjaini liqalaqi fi naumihi au ihlam muzija, au je mtu hashtuki shtuki usingizini, au kwa mfano ndoto mbaya. Kwa mfano hivi ninakuja hapa nilipata kadhia moja, jamaa analala, mkewe ana jini mahaba au ana huu uchawi, analala na mkewe, lakini mara kuna mtoto amekuja, mtoto wao mwenyewe mwanamke, lakini anamuona yule mtoto anampapasa, anampapasa hivi kama vile anavyompapasa mkewe. Tahamaki mke anakuja juu, anamuona yule mume anafanya jambo kama lile. Ina maana pale pakatokezea mgogoro mkubwa mpaka kufika watu kutaka kuachana, lakini sababu ni shetani au sababu ni sihiri. Ile kwa mimi. Sasa baada ya kuwa tushaeleza yote haya, ushamhoji binti yako yote, sasa tunakuja katika upande wa dawa, so zile tulizozitaja nyuma kwamba tunazungumzia upande sasa wa kiroho wa kutumia ruqya.
Naam.
Mgonjwa kwanza asomewe ruqya, na ruqya Sheikh Rashid, kila mtu anapiga ruqya,
Naam, sahihi.
lakini je,
Hata asiyejua kusoma Suratul Fatiha ampiga ruqya.
anapiga ruqya? Elimradi kwa sababu ndani ya ruqya kuna mambo kidogo ya kupata fulusi fulusi. Sasa watu kila mmoja anapiga ruqya, lakini ruqya ziko aya maathura zilipokewa, wa du'iyatu mashru'a, na dua ambazo zimewekewa sheria. Unamsomea mgonjwa ruqya, lakini anasomewa ruqya kuna masharti lazima awe nayo.
Naam.
Sharti la kwanza, adamu al-istima' ila ghina wal muziki wal mizmara, aache mtu kusikiliza nyimbo, muziki na mizumari. Watu wengi hawapoi kwa sababu hilo.
Shekhe, siku hizi kuna nyimbo za dini ambazo zinafanana na hizi za dunia. Hizi za dini ambazo zinafanana na za dunia tunaziweka fungu gani katika hapa kumtibu mgonjwa?
Wakati tu kwa wakitafsiri aya ambayo inasema wastafziz man istata'aka minkum bisautik, yani wapoteze wale ambao utaweza kwa sauti yako.
Naam. Naam.
Na sauti pale ni mizmar, yani ala yoyote ambayo itatiwa kwa ajili ya kuleta kinanda. Na leo kuna Islamic music, zote zile ni katika jamii ya nyimbo. Wako wengine wanajitahidi, wanaita anashidi, hawatii nyimbo, hawatii muziki, sio zile. Lakini mgonjwa ni vizuri zaidi akajibidisha zaidi kuwepo kwa Mungu, kuacha hii allahwa, michezo michezo kama hiyo. Sasa la kwanza ruqya, lakini la pili asomewe mgonjwa asubuhi surati Yasini 2 na jioni yani Yasini 2 asubuhi na surati Jini 3 asubuhi na jioni tukariri hivyo hivyo kwa muda ashahr, kwa muda wa mwezi mzima. Sasa akiwa anaendelea kusomewa basi wajida tija, atapata tija. Lakini isipokuwa katika mambo yetu ya visomo yanahitaji subra zaidi.
Sasa Sheikh, labda ungetusaidia katika usomaji huu wa ruqya, huwa kuna changamoto zake.
Naam.
Anaweza akasomea mtu yoyote tu ambaye anazijua zile sura, au apatikane mtu ambaye ana elimu hii ya tiba.
Naam, pana mambo la msingi kweli. Kuna ambaye anajua kusoma akasoma rukia, na ndiyo lengo hasa sisi Waislamu kwamba Sheikh Rashid ifike wakati kwamba huwezi kumsomea mkeo, lakini tatizo la watu hawafuatilii masomo, ndio maana wanakuwa tunakwenda sana katika milango ya watibuji.
Naam. Naam.
Lakini rukia ina masharti kwa msomaji, akiwa ameyafika yeye msomaji masharti, basi atasomea rukia. Lakini sharti lazima masharti ajue. La kwanza, ahakikishe yeye kama yeye amekuwa ni mtu ambaye anadumu na udhu masaa 24. Yani masaa 24 una udhu. Hakikisha sana muhafadhatu ala salati aljamaa, lazima hifadhi sala ya jamaa. Wasbahu wa adhkaru almasaa wa sabah, yani radi za asubuhi na za jioni, sawa. Wale i'tiqadi sahih, lazima wana itikadi sahihi. Lakini hapo wa ilmu bialam aljinni, na afahamu ulimwengu wa majini. Huyu ni almahir fi ruqya, ni mahir katika ruqya. Lakini mtu mwingine anaweza asilijue hili, lakini akiwa anasikiliza juu hapa sheikh akasema kwa tatizo hili nisome hivi, naye tayari anahifadhi sala, anafanya nyiradi, anadumu na uzu, anaweza akafanya.
Maanake mara nyingi tushaona mtu ana shida kidogo ya kishaitani, akisomewa basi yule anayesomea ndio wa kwanza anaenda mbio, msomaji yule wa Qur'ani anachomoka anaenda mbio. Nini kimekosekana hapo?
Hapo kimekosekana kwanza imani, alafu imekosekana kutokuelewa ile fani. Katika miongoni mwa tukio ambayo sijataja hapa, Sheikh anasema kuna jini inaitwa jini Shakwani. Moja katika miongoni mwa siku likwenda kwa mgonjwa. Sheikh anasema mgonjwa huyu alikuwa na jini la ashki. Yani jini ambaye amekuja katika uchawi wa tafriku baina almar'i wa zawji. Nilipofika nikamsomea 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 sana, lakini wataamul maahu, nikaanza kuzungumza naye, masmuk, jina lako nani, madinu, dini yako ipi, wama jaa bika, umekuja kwa nini, kwa bisihiri kadhalika. Fadhribuhu, nikampiga. Inaruhusiwa yani mtu ampige mgonjwa kwa utaalamu, ndio ile fano laini.
Naam.
Nikampiga, lakini akanambia nitatoka ala sharti wahid, katika sharti moja, nikitoka hapa nitakuingia wewe. Huu ndo ubaya wa rukia. Na pale ndo kuna shetani anatazama, alim alfan, fani anaitambua huyu, anakupa mitihani au haitambui fani.
Aiwa.
Shekhe akasema ahla bikan, ahlan wa sahlan, ingia. Anasema baada alkalim, baada ya muda mchache sana, yule mwanamke akawa analia kupitia yule jini alikuwa katika mwili, analia analia analia. Akamwambia vipi, ma yubkik, kinakuuliza nini? Akasema lastu bidukhuli alyawm, siwezi kukuingia leo.
Limadha?
Innaka qara'ta ba'da subhi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa lahu kulli shay'in qadir mi'ata marra.
Allah. Allah, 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 Allah.
Kwa nyiradi hii
Laisa bongo flavor.
si bongo flavor. Kwa nyiradi hii ndo imefika mimi siwezi kukuingia. Sasa haya yote msomaji rukia atambua. Kuna mitihani, changamoto zitakuja ndani mle. Lakini sio changamoto hiyo tu, unaweza ukafanikiwa pale, lakini ukirudi nyumbani, watoto wako, mkeo wako, basi wanaweza kupata masaibu yale ulioondosha kule. Min tahsili alwilada, yani al-aulad, lazima na watoto wakinge.
Nimeshawahi kusikia katika kazi hizi za utibabu,
Naam.
msomaji au tabibu anapofanya jitihada kwa uwezo wa Allah akaweza kumuondosha ule jini,
Naam, tayeb.
Nasemekana, sina uhakika, yule jini kwa muda wa mwezi mmoja anakuwa anazunguka, anamfuata yule msomaji yule, akimkuta akiingia katika maasi pale pale anamwingia.
Surrounded.
Ni sahihi?
Hiyo ni sahihi, kwa sababu jiulize na niwaambie watazamaji, anapokuja mtu akakusaidia jambo kama hili, basi amekusaidia jambo kubwa sana.
Naam. Naam.
Lakini baadaye jiulize, yule shekhe amenisaidia hivi, lakini yule jini ameenda wapi? Ukishajiuliza swala kama hilo, ndo utajua namna gani va kumpa thamani yule aliyokusaidia.
Sio wale wanaochukua pesa za watu.
Hapo utajua kwamba yule mtu amenisaidia kitu kikubwa.
Naam.
Jini anakufuata unapokwenda na anatazama wapi utateleza. Na ndio maana kuna dua ya kutoka nyumbani tunasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, lakini kunaendelea ile Allahumma an azila uzal au udhil, yani Mwenyezi Mungu nikinge nisiteleze, nisitelezeshwe na kadhalika, udhila udhila au yujala yujala alayhi, kwamba nisiwe mjinga sifanywe mjinga. Hizi ni dua maalum unapozifanya Mwenyezi Mungu anakuhifadhi. Lakini pia ukisahau dua kuingia ndani na ya kutoka nyumbani, madha yaqulu shaitan, shetani anasema vipi? Adraktu almabita wal isha, leo nishapata pakula, nishapata pakulala, kwa sababu hujasoma dua kuingia ndani.
Allah. Allah.
Sasa lazima msomaji awe very careful, ni mambo ya hatari sana, kwa sababu watu wametumia pesa nyingi katika kuleta shetani. Kuna watu wametoa mpaka kiwanja, Sheikh Rashid, wewe unaondosha tu lile jambo, sio jepesi.
Nishawahi kumuona msomaji mmoja anamsomea binti ambaye alikuwa na jini mahaba.
Naam.
Anamwambia, shekhe, wewe unataka mimi nitoke, huyu mimi nimemwingia toka mdogo, yani akiwa na miaka 3.
Naam.
Wewe unataka leo nitoke bure bure, wewe huyo mke wako uko tayari wewe kumwacha?
Naam, Twaib, hizo ni katika miongoni mwa changamoto ambazo utakutana nazo. Na wako baadhi ya majini wanakuwa wanataka hoja pia. Yaani hapo amekuuliza hoja. Ya maana yeye sasa hataki tena Qur'ani, anataka hoja.
Nataka hoja.
Yaani mkinaishe kwa hoja. Mungu anataka nini na Mungu anasema nini mpaka wewe utoke humu.
Asante, tuweke nukta hapo, tutakuja kuendelea. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli kupitia kipindi hiki cha Tiba na Siha, tukiwa naye Sheikh Waziri leo umeweza kustafidi. Tumeenda huku na kule, lakini usikose kuwa nasi kipindi kijacho, utaweza kupata mwendelezo wa hiki ambacho hatukukimaliza hapa. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, tuko na mtaalamu wetu wa mambo ya tiba, Sheikh Waziri Suleiman Msaba. Tunakushukuru kwa kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.